Huenda huu ndio mwisho wa mbio za sakafuni kwa walimu wakuu ambao wamekuwa wakipewa pesa na serikali kununua vitabu lakini hawanunui.
Heavily invested in national schools, in extra county schools. But I think we now need, and I'm going to announce this is the one of the new policy frameworks that we are beginning to work on beginning now. We are going to have increased focus on sub-county schools and county schools.
Endapo serikali yenyewe itasambaza vitabu bila kuzipa shule pesa kuanzia mwaka 2018, itatumia shilingi bilioni 7.5 badala ya shilingi bilioni 21.4 ambazo imekuwa ikitumia. Muungano wa kuchapisha vitabu nchini unaunga mkono hatua hii kama njia bora ya kukabiliana na matapeli ambao wametawala sekta ya elimu.
You find the ministry releases the money, the bookseller and the school head collude and they split the money and supply nothing.
Uchunguzi ambao umefanywa umebaini kuwa walimu wengi wakuu wamekuwa wakishirikiana na wasambazaji kuponda pesa zinazotengewa ununuzi wa vitabu.
About 2 years back, we did a research jointly with the Ministry of Education, and we clearly proved that more than half the funds released to the schools are lost.
Mabadiliko ni sawa na mvua ya masika ambayo huja kwa heri na shari kwa wengi. Viongozi wa muungano wa uuzaji wa vitabu nchini wanasema kuwa Wizara ya Elimu inafaa kushauriana nao kabla ya kuanza kutekeleza mabadiliko mapya.
Before the government goes far in implementing this system of distribution, I will wish to request the CS to call a stakeholders meeting, booksellers inclusive. We see a way forward because even us we are parents and we need to see every Kenyan child having a book.
Josephine anasema kuwa wao hupewa tu agizo la vitabu vinavyofaa kusambazwa shuleni na kuwa hawezi kujua kiasi cha pesa ambazo shule zimepewa na serikali.
Booksellers only supply books ordered by schools with prices from the Orange Book, which is a government document, having prices and the booksellers to supply schools.
Pia kuna hofu kuwa huenda watu zaidi ya 15,000 wakapoteza kazi ikiwa serikali itabadili mtindo wa kusambaza vitabu uliopo sasa.
We are 1,500 booksellers in Kenya, each and every one of us employees. So we have employed like 15,000 people. Once we kill the distribution model which is currently there, we will create an employment in Kenya and many Kenyans will serve.
Wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza tarehe 9 Januari mwaka 2018 watapewa vitabu sita vya masomo yafuatayo: hisabati, kemia, fizikia, biolojia, Kiingereza na Kiswahili. Kwa miaka mingi wanafunzi wamekuwa wakitaabika shuleni kutokana na walimu wakuu na matapeli wanaopunja pesa zinazotengewa ununuzi. Lakini sasa tunasubiri kuona ikiwa mabadiliko haya yatakata mbele na nyuma ili kuwakabili matapeli hawa. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.